Haleluya. Mimi nawakilisha makanisa ya CPCT kwenye serikali upande wa afya, kwenye ile mifuko ya wadau ya Global Fund pamoja na PEPFAR, na pia tunafanya kazi ya kupokea taarifa kutoka serikalini na mafunzo kwa ajili ya kile kinachoendelea na kuleta kwenye jamii yetu ya Wakristo. Wiki hii tumekuwa na mafunzo kwa ajili ya kukazia swala la corona, lakini kuna ugonjwa wa Ebola uliolipuka hapa kwa majirani zetu hapa Uganda. Waganda ni rafiki zetu, ni majirani zetu, wengine ni wazazi wetu, wako jirani kabisa na sisi. Kwa hiyo Ebola haiko Tanzania, ila Ebola iko mipakani mwa Tanzania. Naomba unielewe vizuri, usiende ukatangaza kinyume na ninachokisema. Nimetumwa na serikali ambayo imetutrain kwa msaada wa fund kutoka kwa UNICEF ili tulete hizi habari kwenye makanisa. Waislamu wanapeleka misikitini, tumetrainiwa watu mbalimbali, tunakimbia kupeleka hizi taarifa ili kujiandaa kisaikolojia, ili kuliandaa kanisa, kuandaa Watanzania wawe tayari namba moja kumuomba Mungu ili Ebola isiingie kwenye nchi yetu. Yeye anatuma afya na kupona kwenye maisha yetu. Biblia inasema analituma neno lake na kutuponya na kutuondoa katika maangamizo, ile Zaburi ya 107 na mstari wa 20. Lakini anasema kwamba nuru yetu itapambazuka kama asubuhi na afya yetu itatokea mara, haki yetu inatutangulia mbele, utukufu wa Mungu unabaki nyuma ukitulinda, sawa sawa na ile Isaya 58 mstari wa 8. Kwa hiyo tuna kazi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tuna kazi ya kukaa magotini kufanya toba kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya kazi inayofanyika kwenye nchi ya Tanzania, kwa ajili ya Watanzania wote. Kanisa ndiyo majibu. Nasema kanisa ndiyo majibu ya nchi. Rais anatutegemea sisi, wanasiasa wanatutegemea sisi, mawaziri na wabunge wanatutegemea sisi. Tusimame mbele za Mungu. Na kwa taarifa yenu, kanisa na watumishi wa Mungu ndio wenye sauti kwenye nchi, na kila wanachokisema ndio final say. Kwa hiyo nimewaletea hizi habari njema kwamba tuna kazi ya kuomba. Sisi hatujaingia bado kwenye Ebola. Tuliomba, Mungu akatusikia kwenye habari ya corona. Mungu akatutetea, Mungu akatupigania, Mungu akatuweka salama. Wakati wengine wako kwenye lockdown, sisi hatukuwa kwenye lockdown. Tuliendelea na shughuli zetu, tuliingia makanisani tukaomba, tulifunga, tukamuita Mungu, Mungu akatuonekania. Hata hili nalileta kwenu, sisi wote kama familia ya Yesu tuombe Mungu atuepushe na kutuponya Watanzania. Kwa hiyo silileti ili kuja kukutisha, ninalileta ili uchukue nafasi yako ya kuomba. Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukiwa na maarifa utaomba vizuri, Tanzania itapona. Haleluya. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba 2020 mwezi wa 3 tarehe 17 Tanzania ilikuwa na mtu wa kwanza wa uviko 19. Serikali ikakimbizana, tukaweza kupewa taarifa wakati mambo yanaendelea ugonjwa. Serikali ilipambana, kanisa lilisimama, familia zilisimama kuhakikisha kwamba uviko 19 unapita. Na tuendelee kukumbuka kwamba tunatakiwa kuendelea kunawa mikono, kutumia vitakasa mikono, na pia kujilinda, kula vizuri ili ugonjwa ule usimpate. Hata kama ukitokea usitupate sisi, kwa sababu sisi ni taifa la Mungu. Na pia kuna option ambayo WHO ilileta chanjo. Ziko chanjo kama 5 Tanzania zilizopitishwa: Johnson Johnson, Pfizer, Sinopharm, Sinovac pamoja na Moderna. Hizo sio tiba. Mwambie mwenzako hiyo sio tiba. Kuna watu wananiuliza, daktari, mbona nilichoma na bado naumwa? Hiyo sio tiba, hiyo ni kinga, na haikukingi usiumwe. Kuumwa unaweza ukaumwa, lakini kitaalamu wanasema hautakwenda kwenye ile hali mbaya ya kupoteza maisha. Kwa hiyo ndio maana ziko kwenye vituo vyote vya afya, watu waweze kujikinga katika hilo, lakini ujikinge kwenye zile njia za asili, yani kunawa, kula vizuri ili tuwe salama. Ziko hizo kinga ziko mahospitalini kwetu, lakini kinga yetu kubwa ni Mungu. Mwambie mwenzako kinga yetu kubwa. Mwambie jirani yako kinga yetu kubwa. Mimi ninampenda Mungu, na Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa vitu ambavyo haviwezekani. Wanasayansi wakisema haiwezekani, madaktari wakisema haiwezekani, kila kitu kikawa hakiwezekani, majibu tunayo kanisa yanatoka kwa Mungu. Na tujue kwamba kanisa tunashughulika na vitu vya rohoni na vya nafsi zetu. Wako wataalamu Mungu amewapa neema. Kama mimi ni mchungaji, lakini pia ni daktari wa wanadamu. Research mbalimbali tunafanya, tunatafuta majibu ya huu mwili ili uendelee kumtumikia Mungu. Kwa sababu huu mwili ukilala huwezi kumtumikia Mungu hata kama roho yako ina nguvu. Ndio maana tunakutia moyo ulinde huo mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu ili uwe salama uweze kumtumikia Mungu. Kwa hiyo naomba tuone kitu kingine ambacho ni Ebola. Ebola imeanza kwa mara ya kwanza 1976 kule DRC, na imeendelea kusambaa katika mataifa mbalimbali na kuua watu wengi. Tangu mwaka huo mpaka leo bado hatuna dawa. Ebola inatoka wapi? Virusi vya Ebola vinatoka wapi? Virusi vya Ebola vinaishi kwa wanyama. Na wanyama hawa ni nyani, kima, sokwe, swala na popo. Hao wanyama virusi vya Ebola vinaishi ndani yao. Nini kinatokea? Vile virusi vinatoka kwa wanyama vinakuja kwa wanadamu. Wako wenzetu wanaokula kima, nyani, sokwe, popo, swala. Sina uhakika sana kama kuna Mtanzania anayekula popo, simjui kwenye makabila yetu yote. Na sina uhakika sana kama kuna Mtanzania anakula kima, nyani na sokwe. Lakini tunakula swala. Na nyama ya swala ni tamu sana. Lakini pia popo wanazunguka hata kwenye majengo yetu, unaweza kumkuta amedondoka hapo, unakuja kufanya usafi ukamshika, kumbe ana vile virusi vya Ebola tayari ukapata shida. Kwa hiyo tunatoa ufahamu huu ili watu waweze kujikinga. Kwa hiyo vile virusi mtu akila sasa, nini kimetokea? Kuna watu walikula, walipomaliza kuvila vikaingia kwenye miili yao. Sasa vilitokaje kutoka kwa mtu yule kuja kwa watu wengine? Virusi vya Ebola vinaweza vikasambazwa kutoka mnyama kuja mtu kwa kula nyama za wale wanyama, au kwa kugusa miili ya wale wanyama wawe wafu au wazima, au kwa kugusa majimaji yanayotoka kwa wale wanyama. Lakini vinaweza kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, kwa huyu mtu sasa kugusa majimaji yanayotoka kwenye mwili wa binadamu kama damu, matapishi, jasho, mate, machozi, mkojo, kinyesi, vyote vinavyotoka kwenye mwili wa mgonjwa ambaye tayari ameugua Ebola au yeye ni maiti yake ile maiti ikiwa pale inakuwa na vile virusi vingi sana. Kwa hiyo tunatahadharishwa kwa sababu hivi vitu vya kuumwa, sijui homa nini, vinaweza kupata mtoto, vinaweza kupata mume, vinaweza kupata mtoto, vinaweza kupata mwenzako ofisini. Usipojua namna ya kujihadhari ukajikuta wewe unapata na unasambaza. Kwa hiyo huu ugonjwa sio airborne, sio ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya hewa, unaambukizwa kwa kushika majimaji yanayotoka kwenye mwili wa mwanadamu kama nilivyowaelekeza na kueleza. Lakini pia ukigusa mtu aliyekufa maiti yake ni rahisi, unaweza ukajikuta unapata. Na kingine, ukatumia vitu alivyotumia. Amekula kwenye sahani. Sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania, ni wazalendo, tunaweza tukashare chakula, tukashare katika ushirikiano wetu. Yule ambaye tumeshirikiana naye tukakuta ana Ebola, ni rahisi na sisi kupata Ebola. Pia unaweza ukapata kama umelala kwenye tandiko aliyolala mtu aliyekuwa na Ebola, ukajifunika shuka lake, ukavaa nguo zake, ukavaa viatu vyake, ni rahisi kupata Ebola. Pia unaweza kupata ukishirikiana vitu alivyovitumia kama mkasi, kama viwembe, kama vitu vyote vyenye ncha kali, vyanuo, ukavitumia, ni rahisi na wewe kupata Ebola. Sasa hey, Ona kama hatuongee kutisha, tunaongea ili ujue namna ya kujihadhari. Na ni vizuri pia hata nyumbani tuwe na vitana vingi vya kuchania nywele. Wageni wakija, usiende kwenye chumba cha watoto kuchukua vianuo vya mtoto kupeleka kwa mgeni, au kuchukua vyombo vya watoto na kupeleka kwa wageni. Kuna tabia tunayo, sijui kama bado tunayo, ya kuwa na vyombo vya wageni. Tangu zamani, enzi za wazazi wetu, kulikuwa na vyombo, hakuna aliyewafundisha. Kwa hiyo tuwe na vyombo maalumu pia kwa watu maalumu, ili pia tusishare hivyo vitu na baadaye tukajikuta tuko mahali pabaya. Sasa ugonjwa huu una dalili zipi, au unawezaje ukaja kwetu? Vitu gani unaweza kuviona ukajua kwamba hizi ni dalili? Cha kwanza kabisa, tangu siku ya pili ukiambukizwa Ebola leo, kesho mpaka siku ya 21 dalili zifuatazo zinaweza zikatokea kwenye mwili wako. Namba 1, homa kali. Tunajua homa kali si inatokea kwenye magonjwa mengi jamani. Mtu anaweza akawa na malaria akawa na homa kali, akawa na typhoid akawa na homa kali, amepata baridi kali, amepata pneumonia akawa na homa kali. Infectious, magonjwa yote ya maambukizo yana homa kali. Lakini pia na Ebola inakuja na homa kali. Pia inakuja na mwili kuchoka sana. Mwambie mwenzako mwili kuchoka sana. Wakati mwingine naweza nikafanya kazi nikasema labda nimehubiri sana, nimefundisha sana, nimeomba sana, mwili umechoka tu. Anza kuufahamu mwili wako wewe mwenyewe. Ukiona ule uchovu sio wa kawaida, ripoti kituo cha afya. Kuumwa viungo vya mwili, viungo vyote vya mwili vinauma, kama vile unaweza kusikia mtu wa malaria au chochote, lakini vile viungo vinauma, umeenda umecheki malaria hamna, mwambie daktari pia naomba uangalie mwili wangu, kuna magonjwa ya mlipuko ambayo sio mazuri, ili pia akusaidie kucheki kama kuna tatizo la Ebola. Unaweza ukapata na vidonda vya koo, koo likawa linauma, limevimba, unajisikia vibaya. Hiyo pia ni dalili ya nini? Ya Ebola. Lakini pia unaweza ukapata vipele, mwili ukapata mapele kila mahali. Mapele yako mengi, ugonjwa wa upele uko mwingi. Sio mara ya kwanza kuwa na magonjwa ya upele. Sisi ni wazazi, mimi ni mama, nimezaa watoto wamecheza shuleni, wanaambukizana, huyu anajikuna, anamshika mwenzake, anapata. Hayo ni magonjwa kama magonjwa, lakini pia Ebola inaleta kujikuna na mwili unakuwa na vipele vibaya. Lakini pia huyu mtu anaweza akatapika sana, akaharisha sana, na wakati mwingine akashindwa hata kupumua. Na hali ikizidi kuwa tete, anaweza akaharisha damu, akakojoa damu, akatoa damu kwenye macho, akatoa damu kwenye masikio, kwenye pua, kwenye mdomo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu akianza kutoa kwa damu kila mahali, hatutampoteza mwenzetu. Na naomba ujue kwamba ugonjwa wa Ebola tangu umeanza mpaka leo hauna dawa. Mwambie mwenzako hauna dawa. Tunachotibu kwenye ugonjwa wa Ebola tunasema we treat symptomatically. Jinsi tunavyotibu ile, tunamsaidia huyu mtu aweze kuwa salama, asiende pabaya na akafariki. Jinsi sasa ya kujikinga. Jambo la kwanza, ili tuweze kujikinga na Ebola, naomba unisikilize kwa makini mpendwa wangu, kwa sababu hizi zitatusaidia sisi wote. Cha kwanza, epuka kugusa damu, matapishi, makamasi, mate, machozi, mkojo, kinyesi, majimaji yanayotoka kwenye mwili wa mtu mwenye Ebola. Huyu mtu amejulikana, waache wataalamu kwa sababu wana vitu vya kujikinga, washike. Kama ni mtu unamwona nyumbani na bado hajaona wataalamu wa afya, ni mtoto hujajua ni nini, ni vizuri pia kuwa kule nyumbani na gloves. Kuna mtu anajua vile zile gloves jamani, vaa ili usijiambukize na kuendelea kuambukiza. Usishike hivi vitu majimaji, choo, kinyesi, damu, makohozi, machozi ya mtu ambaye anahisiwa kuwa na Ebola. Epuka kugusa wanyama pori walio hai, waliokufa, kama vile popo, nyani, sokwe, Tumbili, swala pamoja na wanyama wa aina hizo. Aidha wamekufa. Wakati mwingine kuna wawindaji wanaendaga maporini, wakikosa kitoweo, kama watakuta kuna swala kafa au kuna nyani kafa, wanakatakata wanapeleka nyumbani kwa chakula. Tanzania sisi sio sana, lakini kwa mataifa ya majirani zetu ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini swala tunakula, na wakati mwingine hatujui huyo swala ni mfu, ana vile virusi au hana. Kwa hiyo kitu cha msingi, tuepukane na kula nyama pori. Mwambie jirani yako kuanzia leo ziepuke nyama pori. Mwambie akusikie. Epuka kugusa, epuka pia kula chakula au nyama ambazo hazijaiva vizuri. Kuna makabila na kwingine tunakotoka sisi, nyama mtu anaweza akaipika kidogo au akalakala na zile damu. Yaani pale ndio patamu kweli pa kupata Ebola. Nyama haijaiva vizuri tayari mtu ameanza kuweka mdomoni. Wengine tuna watoto, tuna wadada nyumbani wanatusaidia kazi zetu, tukawape elimu nyama ichemshwe iive ili tusije tukapata magonjwa. Nenda kaongee na watoto, ongea na wale Mungu aliyetupa wasaidizi kule nyumbani, wafundishe vizuri, wapike chakula kiive vizuri ili tusipate Ebola. Epuka kugusa nguo, matandiko, vyombo ambavyo mtu aliyekuwa na Ebola amevitumia. Viepuke kabisa. Hata kama vilikuwa vya thamani kiasi gani, tunavitupa na kuvichoma ili tuwe salama, kwa sababu uhai wetu haununuliwi kwa pesa. Kwa hiyo ni vizuri kuviepuka kabisa hivyo vitu. Kuna watu wamechukua pete na vitu vya thamani kwa miili iliyokufa, wakauzia watu, wakawauzia na Ebola. Tuepuke pia mtaani sisi akina mama na akina dada, unakuta pete iliyokwishavaliwa hata kama ni ya dhahabu inauzwa bei rahisi, usinunue, nenda kwa sonara. Tuhakikishe tunaepuka. Nawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka. Nashukuru Mungu nilipotoka hapa nimekuta maji pale nje. Piga makofi kwa ajili ya watendakazi wa mahali hapa. Makofi mazuri jamani. Unaweza kuona ni kitu cha ovyo, lakini hiyo ndio kujikinga yenyewe tulionayo. Tunawe maji yale pale nje, unapoingia unapotoka, tumesalimiana, tumeshikana, ni traditional yetu. Lakini tunawe kabla hatujashika kokote. Nawa mikono yako vizuri, uwe na vitakasa mikono. Kama tuliviacha, turudi tena kwenye vitakasa mikono vyetu. Tuhakikishe kwamba viko kwenye pochi, umeshuka kwenye daladala, hakuna maji, weka vitakasa mikono, sugua mikono yako, endelea mbele. Uko ofisini, shika kitakasa mikono kama hakuna maji. Na Dar es Salaam sasa hivi maji ni shughuli. Kwa hiyo vitakasa mikono viwepo ili vitusaidie. Kila mtu hakikisha una kitakasa mikono. Uhai wako na maisha yako ni bora kuliko hicho kitakasa mikono. Kwa hiyo hakikisha unacho. Epuka kugusa maiti au kuosha maiti za watu ambao wamekufa na Ebola. Sisi wa Tanzania tuna tradition nzuri. Mtu akifa, kama ni mwanamke, kuna watu wanaenda kule mochwari kumsafisha, kuandaa mwili wake, kama ni mwanaume kadhalika. Sasa hivi ili tujikinge, tuwaache wataalamu wa afya watusaidie haya mambo yote, kwa sababu wao wamefundishwa, wana ujuzi, wana elimu ya wasiambukizwe. Sisi tuwe salama, tumshukuru Mungu kwa kila kitu, tukae pembeni, tumpe last respect kama tutakavyoelekezwa na wataalamu wa afya. Serikali yetu ni njema, imeshawaandaa wataalamu wetu tayari, wanajua namna ya kushughulika na mtu wa Ebola, wanajua namna ya kushughulika na mwili wa mtu wa Ebola, wanajua namna ya kushughulika na maziko ya Ebola. Ebola haipo, lakini tayari watu wameanza kupata elimu. Kwa hiyo na sisi tuwe wapole, tuwe tayari kufuata yale maelekezo ili tuwe salama. Na kama unatoka nje, kama unasafiri kama mimi kwenda kwenye nchi za watu, nchi za jirani, tafadhali unapoingia pima, unapotoka pima. Usikimbie, kwa sababu ukitoka huko, nimeenda kuhubiri injili Uganda nikaja hapa, kama sitapima ili kama kuna tatizo nisaidiwe, manake mimi ni muuaji, naua wenzangu. Lakini nikipima ikaonekana shida, nitatibiwa, nitakuwa mzima, nitaendelea na kazi ya Mungu, nitaendelea na kazi ya kuijenga taifa letu. Zingatia ushauri na maelekezo yote unayopewa na wataalamu wa afya na viongozi wa dini, viongozi wa serikali za mtaa, vijiji na popote. Mara nyingine maaskofu, wachungaji wataitwa na kuelimishwa. Kile wanachopewa kikija kwetu tukipokee. Jambo lingine ni waombe wapendwa, vikitokea serikali ikisema sasa usiguse mtu unapomwombea, usijisikie kunyanyapaliwa. Mwambie jirani yako usijisikie kunyanyapaliwa. Ni desturi yetu hasa wa Pentecost, tunapoombea mtu kumshika, kumwombea, kumkumbatia, kuwa karibu naye. Mimi mmoja wapo huwa najisikia vibaya kama sikukukumbatia, najisikia vibaya. Hii tunajisikia vizuri pale mtu anapokuweka karibu. Lakini ili tujikinge kwa sababu ya hatari iliyoko mbele yetu, chonde chonde usijisikie vibaya. Mtu akikusalimia kwa mbali asipokugusa, mtu asipokugusa, sisemi tuna Ebola. Tukitangaziwa tuache, tuache. Amen. Haleluya. Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na sisi tunayo maarifa, tunaleta maarifa, maarifa yatuponye, maarifa yatufungue, maarifa yatupe mwanga ili tuwe salama. Pia tuwe wepesi kuripoti kama kuna mtu ofisini, nyumbani, kazini unamwona ana hizo dalili. Na hakikisha kwamba unachukua hii namba ili baadaye uhakikishe unapigia wataalamu au apelekwe kwenye kituo chochote cha karibu ili mtu aweze kupata zile huduma na aweze kupona. Sasa nikupe hizi namba alafu niongee kidogo, alafu nimwombe baba ikiwezekana unipe hata dakika 2 tuombe tu kwa ajili ya taifa, nitatoa mic kwa ruhusa yako. Asante. Tunazo namba, kama utaziona zile dalili kwa mtu, kama utakiona chochote kwako mwenyewe, kwa mtoto, kwa mume, kwa mke, kwa mfanyakazi, unatoa taarifa. Hizi namba ni bure. 08 00 11 01 24. Nitarudia tena 08 00 11 01 24. Nyingine ni 08 00 11 01 25. 08 00 11 01 25. Ninaomba hawa watakupa msaada wa haraka na hakuna chaji yoyote utakayochajiwa. Nikuombe kwamba katika maombi tunayoombea nchi yetu, kama tulivyosimama pamoja kipindi cha COVID-19, ninaomba pia tusimame pamoja ili Mungu atuletee afya na kupona. Kama vile tulivyosimama tukamwomba Mungu akalituma neno lake akatuponya na kutuondoa katika maangamizo, twende tumuombe Mungu atume neno lake aponye taifa la Tanzania na kututoa katika maangamizo. Kama neno la Mungu linavyosema kwenye Kutoka ile 33 na mstari wa 14, anasema uso wake utakwenda pamoja na sisi, nasi tutapata raha. Acha tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu, tumsi uso wake uende na taifa la Tanzania ili Tanzania ipate raha, kwa sababu Tanzania ni nchi iliyotengwa kama makimbilio ya mataifa mengi. Kwa hiyo Tanzania sisi ni kitovu cha kubeba Waafrika. Tuiombee Tanzania, tuombee Afrika, tuyaombee mataifa mengine, tuombee na taifa letu la Israel. Namshukuru Mungu kwa kile kinachofanyika kwenye kanisa hili. Wakati baba anatoa matangazo michango ya mito ya baraka kwa Israeli, nimeguswa sana. Baba, asante sana. Bwana asikupungukie daima, na Mungu aonekane kwa ukuu na kwa mafuriko, na mito ya baraka iwe fungu lako daima na kila anayekusikiliza. Tunashukuru kwa kile kinachofanyika. Kwa hiyo na sisi tusimame kwenye zamu yetu. Ombea Tanzania, Kwa magonjwa ya mlipuko, juzi tumepata taarifa kule Mara kipindupindu kimeanza. Tangu 2020 kulikuwa hakuna kipindupindu. Kwa hiyo inaonyesha watu wameanza kuacha maji tiririka na sanitize. Kwa hiyo kuna watu wamekimbilia huko kwenda kutoa elimu na kusaidia. Kwa hiyo ninachowaomba wapenzi wangu, hichi ulichokipata kidogo katoe elimu. Nimekuambia ili ukamwambie mtu mwingine. Kwa kumaliza, naomba wote tusimame kwa dakika mbili tu, wote tuliweke taifa la Tanzania mikononi mwa Mungu, tukiamini kwamba Mungu anatusikia, aliyetuponya na mafuriko, aliyetuponya na vimbunga, aliyetuponya na korona, aliyetuponya na vitu mbalimbali vilivyoachiliwa kwenye hili taifa. Twende tukapaze sauti zetu kwa dakika mbili, tumwambie Mungu, wewe ni mponyaji wa taifa la Tanzania, wewe ndio unayestarehesha Tanzania, wewe unatuthibitisha wa Tanzania, unatuletea afya na kupona. Yesu ni uzima kwenye maisha yetu, ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yakaa gizani, wala giza halikuishinda. Twende mbele za Mungu, paza sauti kwa muda mfupi. Baba, katika jina la Yesu tunalisogeza taifa la Tanzania mbele zako Bwana, tukikusihi Mungu wetu na Baba yetu mwema. Yesu alipigwa ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Tunaombea taifa la Tanzania, tunakataa Ebola, hutaingia Tanzania. Tunakataa Ebola, hutaingia kwa Tanzania. Asante kwa kuwa ulituponya na COVID-19, na asante kwa kuwa unatuponya na Ebola, unatuponya wa Tanzania, unazungushia Tanzania wigo wa damu ya Yesu, unaleta jeshi la malaika kuzunguka kwenye mipaka ya nchi yetu, ili Tanzania tuwe salama, ili Tanzania tuwe na uzima, ili Tanzania tuwe mikononi mwako salama. Tunaomba kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, umpe hekima, umpe busara, umpe kusimama kwa ajili ya taifa, ili taifa lisiangamie. Tunaomba hekima kwa ajili ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Tunatangaza hekima ya Mungu iwe juu ya Kassim Majaliwa Majaliwa, namna ya kuongoza Tanzania, namna ya kuwasaidia Watanzania ili kuwakinga na magonjwa ya mlipuko, ili kuwaponya na vitu mbalimbali. Tunamwombea makamu wa rais Philip Mpango, tunaomba hekima yako Yesu, tunaomba neema yako Mfalme, tunaomba mshauri vizuri rais, ili nchi ya Tanzania iwe salama. Tunaliombea baraza la mawaziri, manaibu mawaziri, tunawaombea wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa tarafa na kata, vijiji na mtaa, wakurugenzi mbalimbali, makatibu wakuu na wasaidizi wao. Hekima yako Yesu, hekima yako Yesu, hekima yako Yesu ingie ndani yao. Kila mmoja asimame kama kiongozi kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama. Viongozi wa dini, viongozi wa kiroho, maaskofu, mitume na manabii, wachungaji, waalimu, wainjilisti wa neno. Baba, katika jina la Yesu utusaidie tuwe na hekima. Tunajua kwamba jibu la Tanzania liko kanisani. Tunajua kwamba suluhisho la matatizo ya nchi hii liko kanisani. Mababa uliotupa kwenye taifa, maaskofu, wape hekima yako, namna ya kutoa ushauri, namna ya kuliombea taifa hili, namna ya kusimama na taifa hili, ili tuwe salama, ili tuwe salama, ili uweza wa Mungu na nguvu za Mungu zilifunike taifa la Tanzania, zifunike bara la Afrika, mabara yote duniani na taifa la Israeli. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetusikia. Tunajinyenyekeza kwako tukisema asante kwa kutuponya na Ebola, asante kwa kutulinda, asante kwa kuwa nuru yetu imepambazuka kama asubuhi, na afya yetu imetokea mara, na utukufu wetu umetutana, haki yetu imetutangulia mbele, na utukufu wako umebaki nyuma, ukitulinda sote na tuko salama. Ndivyo tulivyo na sivyo vingine, kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Ninawaheshimu, ninawapenda. Tuendelee kumtumikia Mungu.
Amen. Makofi tena kwa ajili ya Bwana.
Tunamshukuru Mungu sana sana. Asante sana, asante sana daktari, asante mchungaji, asante Mama Ndonde kwa maelekezo ambayo yanatufaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote tumeomba, na Biblia inasema yale yote myaombayo mkisali, aminini kwamba mmeyapokea nayo yamekuwa yenu. Kwa hiyo Tanzania yetu tunaamini ya kwamba itabaki salama. Piga makofi ya shukrani kwa ajili ya Bwana. Amen.